Darajani.
Sasa leo kwenye Chemchemi ya Maarifa, Swaiba pamoja na Mendez na Salma, naomba niwajuze tu kwamba uko Russia enzi za utawala wa Peter the Great, watu waliokuwa wanafuga ndevu walikuwa wanazilipia kodi, na kwa wale waliolipia walikuwa wanakabidhiwa token maalum ambayo mtu anatakiwa kuwa nayo popote endapo kama ishara ya kuthibitisha ameshalipia kodi ya ndevu.
Sasa kwa kifupi ni kwamba kwa sasa hivi kwa kurahisisha mambo ni kwamba ukisha lipia kodi ya ndevu unapewa risiti, ile risiti unatembea nayo.
Kodi ya ndevu.
Zamani zilikuwa token.
Sasa Salma, mbona umekaa kimya tunapozungumzia ndevu? Una shida gani wewe? Si ndevu kama ndevu.
Sasa Salma na ndevu kwani?
Sikiza.
Nazo.
Ziko.
Nazo.
Ziko wapi?
Hizi hapa.
Eh? Hebu sogea tuone. Ah, Salma una ndevu wewe?
Ndevu vinyweleo.
Na ndevu.
Ah, lakini wanasemaga ndevu, unajua ndevu kila mtu anaweza kawa nazo. Ila hizi za hapa juu, yaani hizi
Mimi na ndevu mimi kati ya wanawake wachache ambao tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu wenye hizo ndevu.
unazo kwenye kidevu, ila hapa juu sharubu.
Ndiyo ndevu.
Yaani ndio tofauti.
Sasa umezungumzia sharubu, umezungumzia ndevu.
Si ndevu ikiwa na madika jena.
Hizo ni sharubu, mimi ndevu nazo.
Bado nina maarifa hapa, nisikilize. Huko Israeli kule mwaka 2015, narudia tena, huko Israeli mwaka 2015,
Miaka 6 iliyopita unazungumza.
mwanaume mmoja raia wa Israeli alivamia benki mbili na kupora pesa kiasi cha dola 8,000 za Kimarekani, huku akiwa ameshikilia parachichi lililofanana na bomu la kurusha kwa mkono. Parachichi, unajua parachichi inafanana na bomu hii parachichi.
Ndio.
Na namna alivyoshika jamaa.
Parachichi.
Unaweza kuhisi kama ndo bomu.
Yaani kuna wakati unabidi utumie akili. Unajua hata ndizi ukiwa umeshika vizuri ndizi ile ndizi banana, ukimwekea mtu nyuma hapo kwamba tulie, anza kujua umewekea mguu wako kwamba tulia.
Najua tayari.
Tulia hivyo hivyo. Tulia wewe. Anakuwa mpole.
Kama umeshika ndizi.
Kumbe umeshika ndizi. Sasa huko Israeli unaweza kaona namna ambavyo jamaa alichukua mpunga wa kutosha tu kwa sababu ameshikilia parachichi.
Parachichi.
Mimi nakujuza hapa kwenye Chemchemi ya Maarifa Swaiba, naomba nimalize na hii pia hii leo. Inabidi ufahamu kwamba uko China, Uchina, hapa nazungumzia China, kuna mvinyo wine iliyotengenezwa kwa kumzamisha nyoka mzima ndani ya pombe iliyotengenezwa na nafaka. Wine ya nyoka huaminika kuimarisha afya na kuongeza nguvu. Saidieni hapo wanaume. Hapa niko Uko China kuna mvinyo wine inayotengenezwa kwa kumzamisha nyoka mzima ndani ya pombe iliyotengenezwa kwa nafaka. Wine ya nyoka huaminika kuimarisha afya na kuongeza nguvu za kiume.
Nyoka gani unazungumzia?
Wewe kamata nyoka nyumbani, kamata kobra, kamata simbilis, mchukue mtie
Itakuwa cobra.
Nyoka wa kwetu.
kwenye pombe.
Wa kwetu hawa.
Bana mweke mzima mzima kwenye pombe.
Koboko.
Koboko huyo unamjua wewe.
Wale wa kijani. Chatu.
Usichanganye na nyoka wanaotaja hao nyoka wanafuta.
Alafu kuna mtu ananiuliza hivi. Daktari, muulize Shabani wine anapiga ngapi?
Nani Shabani? Mimi simu lakini mpaka tukachukua ruhusa nyumbani.
Darajani.